Mwanzo tumediscuss na mpaka sasa hivi. Karibu sana Mr. Beatus.
Asante sana moderator. Hatujakutana muda mrefu kidogo, natumaini uko buheri wa afya kabisa. Kwanza nishukuru kuwepo tena na nyinyi juma hili, na kwa kifupi kabisa nipende kuwakaribisha kwenye tena wakati mwingine tutakapokuwa tunakwenda kuchanganua ripoti za fedha za makampuni ambayo wengi wetu au tumeshawekeza au bado hatujawekeza, lakini kuweza kupata namna gani unaweza ukaitambua thamani kutokana na ripoti hizi za fedha. Kwa kifupi kabisa, tunakumbuka wiki iliyopita tulianza na sehemu ya kwanza ambapo wazungumzaji wetu na wataalamu wetu mahiri kabisa ndugu Ahmed Nganya na Bibie Jennifer Nzobe walitupitisha kwenye ripoti ya mapato na matumizi, na leo hii tutajikita hasa kabisa kwenye ripoti ya mizania au balance sheet statement kwa lugha ya kigeni. Na ripoti ya mapato na matumizi au income statement ilionyesha kwa undani kabisa namna gani kampuni inapofanya shughuli zake za msingi inavyoweza kupata mapato na hatimaye kuondoa zile gharama za uendeshaji na gharama za kikodi ili kuweza pia kupata faida. Na sasa kutokea pale leo tunakwenda kujikita kwenye ripoti ya mizania. Naomba niwakaribishe sana, uwe na kalamu na karatasi na utufuatilie kwa makini, kwa sababu elimu hii ya leo itakusaidia wakati unapotaka kufanya maamuzi ya kuwekeza kwenye si tu kampuni ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, bali kampuni yoyote ile duniani, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, au mradi wowote ule. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana kwa moyo mkunjufu, lakini nishukuru tena kwa kupata fursa hii ya kushirikishana elimu hii pamoja na nyinyi wawekezaji wenzetu. Karibuni sana. Moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Mr. Frank, karibu.
Asante sana, nawakaribisha wote katika mafunzo yetu ya leo. Kama Mr. Beatus alivyosema, ni mwendelezo wa tulichozungumza wiki iliyopita. Natumaini tutapata kitu kutokana na maongezi yetu ya leo. Asante.
Asante sana Mr. Frank. Ningependa tena kuwakumbusha mdahalo huu umeletwa kwenu na Vertex International Securities na ni wataalamu wetu tunao leo hapa, na mada ni muhimu kweli. Kwa hiyo tuwe na kalamu na karatasi tuweze kunukuu. Kama ulikuwepo mdahalo uliopita utajua kwamba umuhimu wa tunachoendelea mwendelezo wa leo uzito wake uko wapi. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo ni Unlocking Value, the Financial Statements Analysis Part 2. Kufungua thamani, uchanganuzi wa ripoti za fedha sehemu ya pili. Ni vipengele gani muhimu vya ripoti mizania na vinahusiana vipi na kutathmini afya ya kifedha ya kampuni? Mr. Frank, karibu.
Asante sana kwa swali lako. Tukizungumzia balance sheet, wiki iliyopita tulizungumzia income statement ambayo ndio inaonyesha performance ya kampuni kwa kipindi fulani, inaonyesha kampuni kama imepata faida au imepata hasara. Balance sheet tunaweza tukasema ni mfano wa picha ambayo inachukuliwa kipindi fulani. Kwa mfano, hivi karibuni mabenki yametoa financial statements zao za mpaka mwisho wa mwezi wa sita.
Kwa hiyo ripoti ambayo imetoka mwisho wa mwezi wa sita inaonyesha balance sheet ilitolewa tarehe ya mwisho ya mwezi wa sita kwa mabenki, manake wanatakiwa wa publish kila baada ya miezi 3. Sasa tukija kwenye balance sheet ina vitu vikuu vitatu. Kwanza ina assets ambazo assets zinaonyesha resources ambazo kampuni inazitumia kwa ajili ya kucreate future economic benefits, faida. Vile vile ina liabilities. Liabilities ambazo tunaweza kusema ni obligation ambazo kampuni inazo kutokana na transactions za biashara zilizopita, na hizi obligations mara nyingi zina lead kwenye kampuni kuspend. Halafu cha mwisho ambacho kipo katika balance sheet ni equity ya kampuni, stockholders equity, ambayo inaonyesha interest ya mwekezaji katika kampuni. Kama nilivyoanza hapo awali kwa kuzungumzia assets, nitatoa mfano wa benki, resources ambazo benki inatumia kwa ajili ya ku create future economic benefits ni mojawapo ni cash. Hiyo ni asset ambayo benki inakuwa nayo. Kingine, mabenki huwa kuna balance ambayo wanakuwa nayo benki kuu ambayo ina bear interest. Vile vile kwenye assets, tukizungumzia upande wa mabenki, kuna investments kwenye government securities kama huko nyuma tulivyozungumzia kununua bonds na kununua kuinvest in government securities, basi na mabenki vile vile huwa yana invest kwenye nini? Kwenye government securities. Na kingine ni plant, property na equipments ambazo mabenki yanakuwa nazo. Hii ni sehemu mojawapo ya nini? Ya assets za kampuni za mabenki ambazo ndio resources ambazo zinatumika kwa ajili ya kucreate future economic benefits. Tukija kwenye liabilities. Liabilities kama nilivyosema ni obligations ambazo kampuni inaingia, ambazo mara nyingi inafanya na inaingia gharama kwenye liabilities. Na liabilities ambazo kwa mfano wa benki wanakuwa nazo ni deposits kutoka kwa wateja. Mteja akiwekeza hela yake ndio benki inatumia kwa ajili ya kukopesha, ndio benki inatumia kwa ajili ya kuwekeza katika treasury bills na treasury bonds benki kuu. Vile vile mabenki na yenyewe huwa yanakopa na zenyewe hizo ni liabilities. Nikirudi kwa upande wa asset, asset mojawapo kubwa ya mabenki ni mikopo ambayo mabenki yanatoa kwa nani wateja wao. Ile mikopo huwa ina bear interest na ile interest ndio mapato ya benki, lakini benki haiwezi kukopa bila kuwa na nini? Na deposits ambazo ni liabilities ambazo wateja wanazidai benki. Tukitoka kwenye liabilities, ukichukua assets za benki ukaondoa na liabilities, unapata kitu ambacho kinaitwa shareholders equity. Shareholders equity ni interest ya shareholder na ni kitu ambacho shareholder anaweza kupata kama kampuni italipa madeni yake yote. Kinachobaki ndio kinachoitwa shareholders equity, ambapo ndani ya shareholders equity kuna baadhi ya vitu ambavyo vimo ndani yake ni paid up shares, ni hisa ambazo zimelipiwa. Vile vile kuna retained earnings. Kampuni inapopata faida huwa inalipa magawio, halafu kuna kiasi fulani ambacho kinabaki ambacho tunasema ni retained earnings ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya ku research na development kwenye mabenki, inaweza ikatumika kwenye marketing na mambo mengine. Na vile vile tukija kwenye shareholders equity, kuna ile faida ambayo inapatikana kutokana na maongezi ya wiki iliyopita, tulikuwa tunaongelea income statement. Faida inayopatikana na yenyewe huwa inaenda kwenye nini? Kwenye shareholders equity. Sasa kwenye hii balance sheet, katika vitu ambavyo inaweza ikakusaidia ni kulinganisha, kwa mfano assets zimegrow kwa kiasi gani kwa kulinganisha mwaka mmoja na mwaka mwingine, au miezi 6 hii na miezi 6 mingine. Assets growth ni one of the measures ambazo ni indicators za kupima kama kampuni inafanya vizuri au vibaya. Umezungumzia mabenki, vile vile unaweza ukaangalia swala la deposits ambayo ndio source kubwa ya funds kwenye banking industry. Kwa hiyo kama deposits zina grow, basi unakuwa na imani kwamba kuna future kwenye this particular bank, kwa sababu wateja wanazidi kuweka deposits zao ambazo ndo zinatumika katika kukopesha na vile vile katika uwekezaji wa mabenki. Balance sheet pia ina kipengele kinachoonyesha mikopo tunayosema chechefu, non-performing loans. Ukichukua the non-performing loans ukagawanya na mikopo yote ambayo benki inayo, unapata kitu tunachoitwa non-performing loans to gross loans. Sasa asilimia ya mikopo ambayo ni chechefu haitakiwi kuzidi 5% as per sheria za Benki Kuu. Na tukiangalia mabenki yetu mengi yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa, non-performing loans ziko chini ya 5%. Kingine ambacho tunaweza tukaangalia ni assets, earning assets to total assets, ambazo zinakuonyesha assets ambazo zinazalisha. Kwa hiyo zikiwa nyingi kulinganisha na assets zote ni sign nzuri kwamba hii benki inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi, balance sheet ni picha inayochukuliwa baada ya kipindi fulani, kwa mfano baada ya miezi 6, tarehe ya mwisho wa mwezi wa 6, tunapata assets zetu ni kiasi gani, tunapata liabilities kama nilizoelezea hapo awali na shareholders equity ambazo kama tutakavyokuja kuona huko mbeleni zinakusaidia katika kufanya maamuzi ambayo ni informed katika uwekezaji wako. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mr. Frank. Sasa mwekezaji anawezaje kutathmini uwezo wa ukwasi wa kampuni kwa kuchanganua mali yake ya sasa na madeni ya sasa kwenye ripoti ya mizania? Karibu Mr. Beatus.
Asante sana moderator. Mimi kwanza ni mshukuru na nimpongeze Mr. Frank kwa presentation nzuri kabisa, na niwasihi tu wasikilizaji wetu leo kwamba tunaponenda katika hii session ya leo, ni vizuri wakawaambia na wenzao kwamba session hii au session hizi hasa za kuweza kufungua thamani ni session muhimu muhimu sana. Na muhimu sana kwa sababu gani? Ni muhimu kwa sababu utakapotoka hapa tunategemea kwamba utaweza kuona ni namna gani unaweza ukachanganua thamani kabla ya kuweza kuwekeza. Sasa tukirudi kwenye swali letu, ni namna gani basi mwekezaji anaweza akagundua akatathmini uwezo wa ukwasi wa kampuni ili aweze kuchanganua mali yake ya sasa na madeni ya sasa kwenye ripoti ya mizania. Kama alivyochanganua Bwana Frank hapa, ripoti ya mizania inajumuisha kama alivyosema rasilimali, lakini pia inaonyesha madeni. Sasa madeni maana yake ni nini? Madeni, kuna madeni yale ambayo unakopa kutoka benki.
Bwana Frank amezungumzia kwamba mabenki wao mali ni mikopo ambayo wameikopesha, lakini kuna makampuni ambayo mali si mikopo. Kwa hiyo ukikopa benki, maana yake wewe unakuwa unadaiwa, na mali ambazo wanakuwa wamekuwa nazo zinakuwa ni za aina tofauti tofauti. Ninataka kuwarejesha kwa ukienda ukatizama kampuni kama la bia la TBL, wale wanaweza wakawa na mali ikiwepo ni zile bia ambazo tayari zimeshazalishwa, vinywaji viko store. Ile ni mali ambayo kwa lugha ya kigeni inaitwa inventory. Lakini tunaweza pia tukawa na mali ambayo ni tunaweza tukawa pia na mali ambayo ni madeni ya watu ambao wanadaiwa na wanatarajiwa kulipa. Kwa mfano, unaweza ukawa umemkopesha bidhaa mteja, na baada ya miezi mitatu, siku 90, anatakiwa kukulipa. Hii ni moja ya mali ambayo inaweza ikaonekana kwenye ripoti ya mizania ya kampuni. Sasa tunapozungumzia unachanganuaje basi ripoti ya mizania ya kampuni kuweza kuona ni namna gani uwezo wa ukwasi wa kampuni unaweza ukakusaidia wewe kuona kwamba kampuni hii unayokwenda kuwekeza ina thamani. Moja ni kutizama madeni ya muda mfupi. Madeni ya muda mfupi ni yale ambayo yanalipika ndani ya mwaka mmoja, na madeni ya muda mrefu ni yale ambayo yanalipika zaidi ya mwaka mmoja. Makampuni mengi yanapokuwa yanakopa kwenye mabenki yanaweza yakakopa kwa mwaka mmoja, lakini mpaka miaka 3. Sasa kampuni inapokuwa inakopa na inatakiwa kulipa ndani ya miaka 3, basi maana yake ni kwamba kampuni hii inakuwa ina mkopo wa muda mrefu, na hiyo inakuwa haipo kwenye madeni ya muda mfupi. Lakini yale madeni ambayo yanatakiwa yalipwe ndani ya mwaka mmoja, yale yanakuwa ni madeni ya muda mfupi. Na pia unalinganisha na zile mali ambazo kampuni inayo ambazo zinaweza zikawa fedha kwa kipindi cha muda mfupi. Nimetoa mfano wa kampuni ya bia makusudi. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa na kampuni na fedha kwenye akaunti ya benki, maanake hiyo ni mali ambayo iko benki, na watu wanapokuwa wanaidai kampuni, maana yake kinachotakiwa ni kutoa ile fedha kwenye akaunti na kulipa madeni yao, ikiwemo kwa mfano kodi za serikali, ikiwemo mishahara, ikiwemo na mikopo ambayo umekopa kwa watu wako ambao wanakuletea rasilimali za kuzalisha. Sasa basi, ukichukua zile rasilimali ambazo unazo ikiwemo fedha benki, ikiwemo mali ambayo tayari umeshazalisha bidhaa iko store tayari kwa kuuza, ukagawanya na yale madeni ya muda mfupi ambayo unatakiwa kuyalipa ndani ya mwaka mmoja. Sasa hapa ndio unaweza ukapata ni kwa namna gani ukwasi wa kampuni unawezesha kampuni hiyo kuweza kumudu gharama zake za karibuni. Na mwekezaji anaweza kutathmini kwa kuangalia kwamba kama kampuni ina mali za muda mfupi chache kuliko madeni ya muda mfupi, maana yake inaweza hata ikashindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wake. Na hii inaashiria kwamba kuna hatari kubwa hii kampuni haifanyi vizuri. Wengi wetu tunaona kampuni kubwa, tunazisikia kwenye maredio, tunaziona kwenye TV, lakini swali la kujiuliza unapokwenda kuongea na wale wafanyakazi, kuna baadhi wanaweza wakakwambia hatujapokea mshahara miezi 3. Na hii maana yake ni kwamba yale madeni ya muda mfupi Au ule wajibu wa kampuni kuweza kutekeleza wajibu wake wa kifedha wa muda mfupi unakuwa ni uwezo mdogo, kwa sababu haina mali zile ambazo zinaweza zikatafsiriwa au zikageuzwa kuwa fedha kwa haraka na kuweza kugharamia gharama za muda mfupi. Kwa hiyo ukishaona kampuni imeanza kushindwa kulipa bili zake, imeanza kushindwa kulipa madeni yake ya muda mfupi, basi hapa maana yake ni kwamba kuna tatizo. Kuna tatizo kwa maana ya kwamba hii kampuni inaweza kabisa ikawa imeshaanza kushindwa kuwalipa wadeni wake kutokana na fedha ambazo inazo kwa wakati huo. Naomba niwape mfano kama wote ambao mnatufuatilia mnatuona kwenye screen. Hapa nimeweka ripoti ya mizania ya kampuni ya Afriprise ambayo ilikuwa inajulikana kama TICL na imebadilisha jina takribani mwezi mmoja uliopita. Utaona current assets ambazo hizi ndio nimesema ni rasilimali za muda mfupi. Jumla yake kwa mwaka 2023 tarehe ya 31 mwezi wa 12 ilikuwa ni takribani bilioni 8.5. Kwa hiyo zile mali ambazo zinaweza zikabadilishwa kuwa fedha kwa haraka haraka, ikiwepo mikopo ambayo imewakopesha watu na inaweza ikawadai kwa haraka, lakini ikiwemo pia kodi ambazo zinaweza kuwa claimed, kwa maana kama mnajua sasa hivi makampuni ambayo yanatumika kutoa ile risiti ya VAT, unaweza ukaenda kudai VAT yako baadaye kule TRA. Nyingine zinafanywa kama msamaha, lakini kuna baadhi zinaweza zikawa zinarudishwa. Lakini na fedha taslimu na bidhaa ambazo zinashabihiana na fedha taslimu. Maana yake hizi ni mali za kampuni ambazo unaweza kuzigeuza kuwa fedha taslimu kwa haraka na ukaweza kulipa kuwajibika kwa watu wanaokudai au kwa gharama ambazo unapaswa kuzilipa kwa karibu. Sasa kwa mwaka 2023 Afriprise ilikuwa na bilioni 8.5 na kwa mwaka 2022 ilikuwa na bilioni 1.45. Lakini kwenye current liabilities, yale madeni ya muda mfupi, ilikuwa na milioni 549 kwa mwaka 2023 na ilikuwa na milioni 727 kwa mwaka 2022. Sasa tizama hapa, kama tunataka kuangalia uwiano kwenye huu mizania, madeni, mali za muda mfupi na madeni ya muda mfupi. Je, hii kampuni ndani ya siku 90 zijazo inaweza ikaendelea kulipa mishahara ya wafanyakazi wake, ikaendelea kulipa bili za umeme, ikahudumia magari, ikanunua bidhaa ambazo zinahitajika kwa ajili ya uzalishaji, ikahudumia vyombo vya kufanyia kazi kama kompyuta, pamoja na kulipia kodi ya ofisi ambazo shughuli zinafanyika. Inaweza. Maana yake unachukua zile mali ambazo inazo unagawanya sasa kwa yale madeni ya muda mfupi, na ukiangalia bilioni 8.5 kwa mwaka 2023 Disemba 31 na milioni 549 kama madeni, unaona unapata ukigawanya unapata 15. Kwa hiyo maana yake madeni ya muda mfupi yanaingia kwa mali za hii kampuni mara 15. Kwa hiyo maana yake hii kampuni kifedha iko vizuri, haiwezi kushindwa kulipa gharama kama mishahara na zile gharama za muda mfupi. Hali kadhalika mwaka 2022 pia unaona ilikuwa na bilioni 1.4 kama current assets au zile rasilimali ambazo zinaweza zikabadilishika kuwa fedha taslimu kwa haraka, lakini na madeni ya muda mfupi yalikuwa takribani milioni 727. Na utaona ukigawanya kati ya hizi mbili unapata madeni yanaingia kwa mali ambazo kampuni hii inazishikilia kwa wakati huu karibu takribani mara mbili. Kwa hiyo unaona pia tukiangalia sasa kampuni inavyokwenda kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2023, tunaona hata sio tu bado imeweza kuweka rasilimali ya kutosha kuwajibika kwa wanaoidai, lakini imeongeza wigo, imeendelea kuwa na rasilimali za muda mfupi nyingi, huku ikipunguza madeni yale ya muda mfupi, kwa sababu mwaka jana, mwaka 2022 ilikuwa milioni 729 27, wakati mwaka 2023 ni milioni 549. Kwa hiyo imepungua, lakini mali za muda mfupi zimetoka kutoka bilioni 1.45 mwaka 2022 kuja bilioni 8.5 mwaka 2023. Kwa hiyo imeongeza pia current assets au zile rasilimali za muda mfupi, na hapa inakuonyesha kwamba kampuni kifedha inaendelea kuimarika, afya ya kifedha ya kampuni hii inaendelea kuimarika. Sasa unaweza kutafsiri nini hapa kama swali lilivyouliza? Swali linasema kwamba mwekezaji anawezaje kutathmini? Umeshaona sasa, umefanya mahesabu yako hapa ukaona Afriprise inakupa tathmini kwamba afya yake ya kifedha sio tu ni nzuri, lakini imeimarika kutoka mwaka 2022 kwenda mwaka 2023. Na hii inakuonyesha kwamba sasa hapa kwamba wewe kama utawekeza utanunua hisa za Afriprise leo kwa kuangalia mizania yake hapa, unaona kwamba utakuwa uko umewekeza kwenye kampuni ambayo ina afya ya kifedha na inaweza ikaweza kuendelea kukua na kupanuka na kupata faida. Kwa hiyo ukiangalia uwiano huu ambao tunaita ni uwiano wa sasa, kwa maana ya madeni ambayo ni ya muda mfupi pamoja na rasilimali ambazo zinaweza kugeuzwa kuwa fedha kwa haraka ndani ya muda mfupi ili kuweza kulipa madeni, basi uwiano ambao unakuwa ni zaidi ya moja, yani inakuwa ni zaidi ya moja, yani 2, 3, 4 kuliko madeni, inaonyesha kwamba afya ya hiyo kampuni ni nzuri na kampuni hiyo inajimudu. Na pia lakini tunaweza tukaona kipimo kingine ambacho tunaweza tukakitoa kwenye mizania hapa, na kipimo hichi kinaitwa kipimo cha haraka au kipimo cha tindikali. Kipimo cha tindikali ni kama hichi kipimo cha kutumia madeni ya muda mfupi pamoja na pesa fupi, lakini ni kwa makampuni yale ambayo yanaweka bidhaa store, yani makampuni yanayozalisha bidhaa. Ndugu Frank hapa amezungumzia mabenki. Na tunaona mabenki yenyewe hayaweki bidhaa kwa sababu yenyewe yanauza huduma, kutoa mikopo. Lakini kampuni kama la bia TBL yenyewe linatoa bidhaa ambayo ni vinywaji ambavyo tunavinywa kila siku. Sasa ukitizama kwenye kampuni ya bia kwa mfano, yenyewe inaweza ikawa na imeweka store rasilimali. Kwa hiyo unapoweka current assets, zile mali za muda mfupi, ukitoa zile bidhaa ambazo ziko store, tunaangalia zile rasilimali za kifedha ambazo zinaweza kutafsirika kwa haraka zaidi kuliko hata uza kwanza bidhaa zako zilizoko store, upate hela ndio uweze kulipa. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kwamba hichi kipimo cha tindikali kinaangalia uharaka zaidi ya hata kile kipimo cha current ratio, uharaka wa kuweza kulipa kuwajibika kifedha kwa watu wanaokudai pamoja na gharama ambazo unatakiwa uzilipe. Uwezo wa kampuni unaweza kuonyesha hii kampuni ni jinsi gani iko imara zaidi kifedha. Na hiki ni kipimo kingine ambacho ni muhimu sana ukiwa unataka kuwekeza kwenye kampuni. Kama unaona kampuni haiwezi kuweza kulipa madeni yake kwa uharaka unaohitajika, maana yake afya si nzuri. Na tukiangalia pia Kwa kuangalia tu mfano wa kampuni hii ya TBL, tutaona pia na yenyewe imekuwa ni kampuni ambayo inaweza kulipa madeni yake kwa uharaka, lakini pia na Afriprise kama ambavyo nimewaonyesha ni kampuni pia ambayo inaonekana inaweza kulipa madeni yake kwa uharaka. Na kwa kifupi, unapotaka kuwekeza sasa, kabla hujafanya maamuzi, hiki ni kipimo ambacho unaweza ukakitumia kwa kuchanganua ripoti ya mizania ili uweze kuona, je, hii kampuni ambayo ninataka kuwekeza inaweza ikanilipa kwa maana ya kwamba itanirudishia thamani ya uwekezaji wangu, au inaweza ikanifanya nikapata hasara na kufilisi mtaji wangu. Na kwa kifupi, ndugu wawekezaji, unapotaka kutizama mchanganuo wa ripoti ya mizania, kaka Frank ameeleza vizuri sana. Kuna eneo la kwanza ambalo linaonyesha rasilimali za msingi za muda mfupi, alafu kuna eneo la pili linaonyesha rasilimali ambazo ni mali zisizohamishika, zile mali ambazo huwezi kuzigeuza kuwa fedha ndani ya mwaka mmoja kama ardhi, majengo na kadhalika. Lakini kuna upande wa madeni ambayo madeni yanaonyesha madeni yale ya muda mfupi, lakini kuna madeni ya muda mrefu kama madeni ya kuanzia miaka 2 na kwenda mbele. Na uwiano, kwa nini hii inaitwa ripoti ya mizania? Ni kwa sababu ukichukua madeni yote ukachukua na mali zote za kampuni ukatoa mali na madeni, ndio unapata thamani ya wale wawekezaji ambao waliwekeza mtaji wao kwenye kampuni hiyo. Na ndio kama Bwana Frank alivyotumia neno la shareholders equity au ukwasi wa wanahisa ambao haudaiwi, yani hauna deni lolote. Kwa kifupi, hivi ndivyo ambavyo mwekezaji anaweza akaangalia kwamba je, nikienda mimi nikaweka mtaji wangu kwenye hii kampuni, madeni yote yakitolewa, kuna kinachobaki kwa ajili yangu mimi kama mwekezaji? Na hiyo ndio dhima na lengo kuu hasa ya kuwa na ripoti ya mizania, na ndio hasa maana ya wewe mwekezaji kuweza kuichanganua, kujua na kuweza kuona thamani ya mtaji wako unaoweka inaweza ikarudi. Asante moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Mr. Joseph umenyosha mkono, karibu. Okay. Pia tunaendelea.
Hello?
Karibu karibu Mr. Joseph.
Asanteni sana kwa hii presentation, lakini moja kwa moja kwenye swali. Samahani kama nitakuwa nimeinterfere, sababu kaka Beatus hapa amegusia hii Afroprice. Ningependa kujua kwa sababu bado tunaendelea kujifunza jinsi ya kuweza kuzichambua hizi kampuni, lakini ningependa kufahamu labda ile nini inaitwa return on equity ya hii kampuni kiasi gani. Pia ningependa kufahamu hii interest coverage ratio ikoje, pamoja na value ya hii kampuni ikoje, na kama na price earning ratio. Kama nitaweza kufahamu hivyo vitu, kama nitakuwa niko nje ya mada, samahani, ningependa kwa wataalamu waweze kutusaidia hicho, kwa hivyo vipengele vinne.
Okay, asante sana Mr. Joseph. Mr. Beatus karibu.
Samahani, amekatika kidogo, nimepata return on investment pamoja na interest covered ratio, lakini sikumsikia hapo mwisho kama anaweza akarudia.
Rudia Mr.
Aha, ilikuwa ya kwanza ni return on equity, ya pili interest coverage ratio, ya tatu value, ya nne ni price earning.
Joseph.
Sawa, asante sana.
Asante.
Asante sana Mr. Joseph. Mr. Beatus karibu.
Asante sana. Kwanza nipende kumshukuru Bwana Joseph kwa Maswali yake mazuri, na nia na malengo ya session zetu hizi ni kuweza kukuleta mahali ambapo wewe mwenyewe unaweza ukaweza kufanya hivi vitu na kuweza kuchanganua thamani ya kampuni ambayo unataka kuwekeza. Sasa return on equity mara nyingi kama ambavyo kaka Frank ameelezea na wenzetu ambao walizungumza wiki iliyopita kwamba baada ya kupata faida, sasa unaangalia zile rasilimali ambazo kampuni inazo na jinsi ambavyo kampuni hiyo imeweza kutengeneza faida, halafu unaona ni kiasi gani cha ukwasi cha zile rasilimali za kampuni zimeweza kuleta return kwenye equity au ile kiasi cha ukwasi ambacho mwanahisa anashika. Ila sasa kwa dhumuni na malengo ya session yetu ya leo, return on equity nadhani iko kwenye swali ambalo linafuata nafikiri baada ya Bwana Frank, lakini pia interest covered ratio ambayo inazungumzia ni namna gani kampuni inaweza kulipa madeni yake hasa ile kiasi cha riba kutokana na kipato kinachopata, na yenyewe nadhani iko kwenye swali ambalo linafuata kama sikosei, pamoja na value na PE nafikiri tungeliweka mwishoni ili tuweze kuendana na maswali ambayo tunayo hapa sasa hivi. Lakini PE nafikiri Bwana Ahmed na dada Jennifer walicover kwenye session iliyopita, lakini kwa faida ya wengi tutairudia. Kama Bwana Joseph hutajali, ninaomba tuendelee na program alafu tutajibu maswali yako kwa jinsi ambavyo session ambavyo tumeiweka. Nimeya note na nitayarejelea pale ambapo tutakuwa tumemaliza program ya leo jinsi tulivyoipanga. Sijui kama nitakuwa nime
Asante sana Mr. Beatus.
Yes.
Tuko sawa. Tukiendelea na mada yetu sasa, tungependa kujua umiliki wa wanahisa una jukumu gani katika kutathmini uthabiti wa kifedha wa kampuni na ni jinsi gani mabadiliko katika umiliki wao yanaweza kutafsiriwa. Mr. Frank, karibu.
Asante. Kama nilivyozungumza hapo awali, mojawapo ya components za balance sheet ni shareholders equity ambayo unachukua ni kiasi ambacho mwekezaji anaweza akakipata kama kampuni ikiwa liquidated na madeni yote yakiwa yamelipwa. Shareholders equity kama nilivyosema, unachukua total assets unatoa na total liabilities, ndio unapata shareholders equity, ambapo mojawapo ya components ambazo zimo ndani ya shareholders equity ni faida ambayo inapatikana kwenye kampuni, ni retained earnings, yani ambacho kampuni ina retain na paid up capital. Kwa hiyo shareholders equity ni kipimo kinachokuonyesha mwekezaji ni kiasi gani unabaki nacho baada ya madeni yote kuwa yamelipwa. Sasa itakusaidiaje mabadiliko ya shareholders equity kama mwekezaji? Mabadiliko ya shareholders equity, una opening balance mwaka unapoanza, unaongeza na net income ambayo last week wazungumzaji waliopita waliongelea kuhusu profit and loss account. Ile net income inaongezwa kwenye opening equity, unatoa na dividend ambazo zimelipwa kwa wawekezaji na charges nyingine, kinachobaki ni closing balance ya equity. Kwa hiyo shareholders equity ikiongezeka inaonyesha kwamba kampuni inafanya vizuri, kampuni inapata faida, Kampuni ina retain hela kwa ajili ya matumizi mengine, kwa mfano research and development, marketing kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo kwa mwekezaji ni muhimu kuangalia shareholders equity ili aweze kufanya informed decision kuhusu kampuni husika. Asante.
Asante sana, asante sana Mr. Frank. Je, mwekezaji anawezaje kutumia uwiano wa deni dhidi ya ukwasi unaopatikana kwenye ripoti ya mizania ili kutathmini faida ya kifedha ya kampuni? Mr. Beatus, karibu.
Asante sana. Sasa hapa nadhani Bwana Joseph tunaweza tukakutana kwenye lile swali lako la kwanza, na mara nyingi mwekezaji anaweza akaangalia uwiano kama tulivyozungumza namna ya madeni. Kuna madeni ya muda mfupi, lakini kuna madeni pia ya muda mrefu, na debt hii tunaita debt to equity ratio. Maana yake ni namna gani ile umiliki wa wanahisa kwenye kile kiasi ambacho umeshatoa madeni yake yani kama tunavyojua owners equity au shareholders equity, samahani, shareholders equity ni kwamba umeshachukua rasilimali zote za kampuni ukatoa madeni ukabakisha kile kiasi cha umiliki ambacho hakidaiwi chochote. Sasa kile kiasi unapokigawanya na madeni ndio unaweza ukaona basi kuna uwiano kiasi gani sasa, kwamba je, ule umiliki wa hisa ukiangalia na ukubwa wa deni ambalo linadaiwa ile kampuni, je, inaonyesha kampuni hii iko timamu kifedha? Iko timamu kifedha? Sasa mimi binafsi niliweka tu kama mfano tukiangalia kama kampuni la TBL, madeni kwa mwaka 2023 yalikuwa karibu milioni 446, wakati shareholders equity ilikuwa bilioni 446, wakati shareholders equity ilikuwa karibu bilioni 887. Na utaona uwezo wa kampuni, yani ile equity, ile umiliki wa kampuni ni mara mbili zaidi ya madeni. Kwa hiyo maana yake ukigawanya unapata uwiano wa 0.5 au nusu, na hii inakuonyesha kwamba uwiano ambao uko chini ya moja, Bwana Joseph, return on equity, kama tunaangalia debt to equity ratio, kama ratio inakuwa ni chini ya moja, maana yake ni kwamba kampuni hii ina ukwasi zaidi au ina mali ambazo zinazidi madeni yake, na hii ina maana kwamba wanapokuwa kampuni inafanya maamuzi ya kupanuka au mitambo kuongeza shughuli za uzalishaji, inatumia mbinu za kutafuta mtaji ambazo hazifanyi waingie kwenye hatari ya kukosa fedha, na hii inaonyesha ni afya njema. Kwa hiyo unapoona kwamba zile madeni yanakuwa makubwa kuliko ambavyo miliki wa wanahisa, maana yake hapa unaonyesha kwamba una tatizo. Lakini unaweza pia ukaangalia kama kampuni za uzalishaji tuna za bia, unaona kuna TBL, lakini kuna East African Breweries ambayo iko Kenya, lakini kuna Serengeti Breweries. Unaweza ukaangalia pia na wao debt to equity ratio inakuwaje, kwa sababu inawezekana madeni yakawa makubwa, lakini ndio kipimo cha kampuni zote ambazo zinafanya kwenye hiyo sekta, na hivyo ikawa inaweza isiwe inatafsiri kwamba ni hatari ya moja kwa moja. Lakini pia ukiona sasa ile faida ambayo inapatikana kutokana na uzalishaji na baada ya mauzo, na tumepata kwamba kila hisa moja ya kampuni inakuwa imezalisha shilingi ngapi kama marejesho. Maana yake hapa unaweza ukaona kwamba ile mali, rasilimali ambayo inatumika kufanya uzalishaji kwenye kampuni inamletea faida kiasi gani yule mwanahisa ambaye ameweka mtaji kwenye ile kampuni. Na ukiangalia pia na washindani ambao wako kwenye hiyo sekta, unaweza ukapima kampuni yako kwenye return on equity ukilinganisha na pia debt to equity ratio, yani madeni pamoja na umiliki wa kampuni, inakupa picha kampuni yako inafanya vizuri namna gani kama yenyewe kwa kuangalia namna gani ina gharamia shughuli zake, lakini kwa kushindanisha na nyingine, ukiangalia namna ambavyo makampuni haya yanajiletea faida. Na kwa kipimo hichi unaweza sasa ukajua kampuni hipi kati ya hizo ambazo kwenye hiyo sekta unaweza kuwekeza. Na unaweza ukatumia kipimo hiki debt to equity ratio kuweza kuona ni namna gani unaweza ukapima hatari ya kifedha ya kampuni, kwa sababu tunapoingia sokoni tunaangalia kama hii kampuni inaweza ikafilisika, na maana yake kampuni kama inaweza ikafilisika, maana yake bei ya hisa zake itashuka, na bei ya hisa zake ikishuka, kama wewe ulikuwa umenunua hisa kwa shilingi 500, hisa zikarudi zikashuka bei mpaka zikafika shilingi 20, maana yake mtaji wako unakuwa umepotea. Lakini unaweza ukatumia pia kipimo hiki kwa kuona, je, kampuni hii ina uhakika gani wa kukua? Kwa hiyo ukiangalia debt to equity ratio na return on equity inakuonyesha kwamba kampuni hii inaonyesha kwamba ina uwezo wa kifedha wa kuweza kujitanua, wa kuweza kuingia kwenye masoko mapya, ya kuweza kuongeza uzalishaji. Na hivyo basi unaona kwamba kampuni ambayo haina madeni makubwa maana yake inaweza ikaleta return on equity kubwa zaidi ikiwa tu mapato yake yanazidi ile gharama ambayo imetumia kupata mikopo. Kwa sababu, kwa nini ninasema hivi? Kuna aina mbili tu ya kuweza kugharamia maendeleo ya kampuni au zile mipango ya kampuni. Moja ni kwa wanahisa kuweka mitaji yao, namba mbili ni kwenda kuchukua mkopo. Kwa hiyo kama kampuni imechukua mkopo mwingi kuliko mitaji ya wanahisa, maanake siku ile mikopo wale watu wanaidai kampuni wakisema wanataka kuomba
Mr. Beatus, hatukusikii. Basi wakati endelea kuweka vitu vyake sawa, tungependa kuendelea. Kwa nini ni muhimu kuchanganua mienendo ya mapato yaliyobaki ya kampuni kwa vipindi vingi, na ni namna gani utatambua uwezekano wa ukuaji wa kampuni? Mr. Frank, karibu.
Asante sana kwa swali lako. Kama nilivyozungumza hapo awali, shareholders equity ni component mojawapo ambao tunaipata kwenye shareholders equity ni retained earnings. Retained earnings ni faida ambayo kampuni inabaki nayo baada ya kutoa gharama zote direct, indirect, baada ya kutoa kodi, baada ya kulipa na gawio kwa shareholders. Kama walivyozungumza waliotoa mada wiki iliyopita, P&L, profit and loss statement, ndio inatumika kwenye kucalculate ufanisi wa kampuni, kama kampuni inapata faida au hasara. Ile faida inayopatikana, wawekezaji wako entitled kupata dividend, na ile dividend ikishaondolewa, ndio tunakuwa na kitu kinachoitwa retained earnings. Sasa hii retained earnings inatumika kwenye kampuni kwa ajili ya uwekezaji, kununua vifaa vipya kama ni kampuni kwa mfano ya ujenzi, kwa ajili ya research na development, kwa ajili ya future prospects za kampuni, zinaweza zikatumika kwa ajili ya marketing na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, kampuni ikiwa na retained earnings nyingi inaonyesha kwamba kampuni imekuwa inafanya vizuri na ndio maana imeweza ku retain. Kwa hiyo kwa kipindi cha labda miaka 5 ukaona kwamba kampuni ina growth kwenye retained earnings, hii ni ishara kwamba kampuni imekuwa inapata faida. Maana huwezi kuongeza retained earnings kama hauna faida. Kama tulivyoona ni kwamba unapata faida, unalipa gawio, kinachobaki ndio unakiretain. Kwa hiyo kama kampuni ina a good trend for consecutive years, ni kampuni nzuri ya kuwekeza kwa sababu inaonyesha ni kwamba kampuni inayopata faida. Asante sana.
Asante sana Mr. Frank. Mr. Beatus, karibu. Uko endelea kuongea.
Ndio nilipotea kidogo, naona mtandao ulikuwa chini kwangu huko kidogo, lakini kwa kumalizia ndio nilikuwa nataka tu kuweka kwamba kama kampuni ina pata rasilimali za kuweza kugharamia miradi na mipango ya ndani kutoka kwenye mikopo zaidi kuliko kutoka kwenye mitaji inayowekezwa na wamiliki wake au wanahisa wake. Maana yake kunaweza kukawa na hatari pale ambapo mabenki au watu walioikopesha kampuni wanapotaka marejesho, na hii inaweza ikaifanya kampuni ikaingia kwenye stress au ikaingia kwenye changamoto ya kifedha. Kwa hivyo unapotaka kuwekeza ni vizuri kupima kwamba kampuni hii, je, ina mikopo zaidi kuliko mitaji ya wamiliki, na hivyo wewe kama unaingia kwenye upande wa umiliki uweze kuona kuna hatari kiasi gani, kwa sababu ni bora ukaikopesha kampuni ambayo unaona ina uwezo wa kulipa au ukaimiliki kampuni ambayo unaona ina uwezo wa kuzalisha faida. Kwa hiyo kwenye ripoti ya mizania inaweza ikakupa hii picha. Asante sana.
Asante sana Mr. Beatus. Je, muundo wa mali za kampuni huathiri vipi matarajio yake ya ukuaji wa muda mrefu na udhibiti wa hatari? Mr. Beatus.
Asante sana. Hili swali ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara nyingi sana na watu wengi ambao hasa wanataka kuwekeza muundo wa mali za kampuni. Bwana Frank amejieleza vizuri sana kwamba kuna fixed assets ambazo ameelezea yeye kama property, plant and equipments, PPE. Hizi ni zile mali ambazo hazihamishiki, lakini tunajua pia kampuni inaweza ikawa na mali ambazo huwezi kuzishika. Tunaonaga matangazo mengi ya kwenye maredio na ma TV, ma super brand. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo ile nembo yake inakuwa na thamani kubwa sana kwa sababu watu au wale walaji wa bidhaa au huduma wanazozitoa wanakuwa wanaipenda, kwa maana ya kwamba ile nembo tu yenyewe inakuwa ina thamani. Lakini umiliki, hati miliki ya baadhi ya bidhaa au huduma ambazo zimetengenezwa na kampuni husika na zenyewe zinaweza zikawa na thamani kubwa. Kama tunajua Coca-Cola, kile kinywaji ile kanuni ya kutengeneza kinywaji ile ni mali kubwa na ni ya bei ghali sana, na inafanya kampuni ile inakuwa pia na thamani. Hii ni mali. Kwa hiyo ukiona kampuni ina mali zisizohamishika na zina thamani yake ni kubwa. Hii inakuonyesha kwamba kampuni ambayo ina hiyo inakuwa imejiwekeza kwa muda mrefu. Ukisikia leo kampuni ya Vodacom imenunua mtambo wa kuweza kurusha mawasiliano kwa Tanzania nzima, mtambo bora wa kisasa, maana yake wewe utapata picha tu kwamba hii kampuni imejiweka kwamba ndani ya miaka 10 au 20 ijayo inaendelea kuwa bora kwenye utoaji wa huduma ya mitandao ya simu. Lakini ukiangalia ripoti ya mizania pia ukaona kuna uwekezaji mkubwa kwenye zile mtaji umeenda kubwa kwenye yale vifaa haya ya ambayo yanakuwa ni yasiyohamishika, majengo, ardhi. Unapata picha kwamba kampuni hii itaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Kwa wewe ambaye mwekezaji una malengo ya muda mrefu, hiki ni kipimo kinakuonyesha kwamba hii kampuni ukiangalia ripoti yake ya mizania unaona rasilimali za muda mrefu wamewekeza sana hapa. Kwa hiyo unaweza ukajua mipango yao ni ya kuwepo sokoni na kuendelea kufanya vizuri kwa muda mrefu, na hivyo uwekezaji wako kama ni wa malengo ya muda mrefu utakupa picha ni namna gani hapa unaweza ukawekeza ili kuweza kufika malengo yako. Lakini unaweza ukaangalia pia namna gani kampuni inaweza ikahimili hatari. Kwa hiyo ukiangalia kampuni kama ina gharama zile za kujirudia rudia ambazo ni kubwa mno, maana yake kama kutatokea hitilafu au changamoto kwenye mapato yake, ukiona kwa mfano kampuni mishahara ni kitu ambacho wanalipa kila mwezi kampuni, na hiki tunaita ni recurrent expenditure na ni fixed, kwa maana ya kwamba mishahara lazima ulipe, na kama ni kubadilika itakuwa inabadilika kidogo. Kwa hiyo ukiweza kuona vitu gharama kama hizi au gharama ambazo ni uchakavu, gharama za kuhudumia mitambo ambazo ni gharama ambazo wanatakiwa kuziingia kila mwezi na ni kubwa. Unaona kwamba kampuni ikipungua mauzo tu kidogo, hizi gharama zinaweza zikaielemea, na zikielemea, maana yake ni kwamba faida itakuwa ndogo, na faida ikiwa ndogo, kama Bwana Frank alivyosema, maana yake uwekezaji wako hautaweza kukuletea manufaa. Na hii ni moja ya muundo wa mali za kampuni ambazo unaweza ukaangalia fixed assets, lakini pia unaweza ukaangalia zile current assets ambazo hizi ni mali za muda mfupi. Kama nilivyosema, kampuni inatumia mali hizi ambazo unaweza ukazitafsiri kuwa fedha taslimu kwa muda mfupi. Na hii tunarudi pale kwenye swali la Bwana Joseph, interest covered ratio. Ukiwa unaona kampuni imekopa, na maana yake inatakiwa iweze kulipa marejesho kila mwezi au kila baada ya miezi miwili. Kama kuna biashara ambazo ni kama ni mashule, wanaweza wakaomba walipe marejesho kila wanapopokea ada Januari na mwezi wa 7. Lakini kama ukiweza kuona ile riba ambayo wanalipa ni kubwa kufuatana na mapato ambayo wao wanayapata, inakupa kwamba current ile gharama ya kuweza kulipa marejesho inaipa kampuni changamoto ya kifedha, na kwa hiyo itashindwa kugharamia gharama zake za uendeshaji, kwa sababu pesa nyingi inakwenda kwenye marejesho ya mikopo. Unaona? Kwa hiyo hiki ni kipimo pia, Bwana Joseph, unapoenda kuangalia kwamba je, kipato cha hii kampuni ni kiasi gani, na maana yake ni madeni ambayo imekopa ni makubwa kiasi gani, ya muda mfupi au ya muda mrefu, na ni kiasi gani kinatumika kwenda kufanya marejesho. Na hapa unaweza ukaona kwamba kampuni inabaki na fedha kiasi gani kwa ajili ya kuweza kuweka fedha kwenye shughuli za kila siku. Na hii itakupa kwamba Basi kama uwekezaji wenye shughuli za kila siku ni mdogo kuliko hata pesa ambayo inakwenda kwenye kupeleka marejesho ya riba, maanake unaona hii kampuni inaweza isikue kwa sababu tayari imefinywa kiwango cha fedha ambacho kinaweza kikawekwa kwenye yake kwenye gharama za kila siku. Asante sana.
Asante sana Mr. Beatus. Sasa je, mwekezaji anaweza kupata maarifa gani kutokana na kuchanganua thamani ya kitabu inayoshikika kwenye kampuni na inatofautiana vipi na thamani ya soko? Hiyo kitabu hichi tunachokisoma hichi na thamani ya soko. Karibu Mr. Frank.
Asante sana kwa swali lako zuri. Hapa tunazungumzia compare book value ya kampuni versus the market value. Tunapozungumzia book value, kama nilivyozungumza hapo awali, kwenye balance sheet kuna assets, kwenye balance sheet kuna liabilities. Kwa hiyo ukichukua assets ukatoa na liabilities unapata book value ambayo inapatikana kwenye, unaweza uka calculate kwa kutumia balance sheet ya kampuni, na hii book value huwa inatofautiana au inaweza ikawa sawasawa na bei ambayo iko sokoni ambayo tunaita market value. Kwa hiyo ukipiga calculations ukapata book value ambayo ni juu ya market value, maana yake kwamba hiyo kampuni iko undervalued. Nitatoa mfano. Kwa mfano, unapiga hesabu unapata as of June probably book value ya CRDB ni around 700 shilling na market value ni 620. Kwa hiyo unaona kuna opportunity ya nini ya kugrow. Kwa hiyo ni kigezo ambacho wawekezaji wanatumia katika uwekezaji wao. Asante sana.
Asante sana Mr. Frank. Sasa kwa sababu tuko nje ya muda na huwa tunazingatia muda kwa sababu watu wengi wanapenda kujifunza nasi hapa, ningependa tena kuwakaribisha juma lijalo, maana mada yetu hii inaendelea. Kuna vitu vingi vingi sana vya kujifunza kuhusiana na financial statements. Ningependa kukaribisha Mr. Beatus, mtuambie Vertex mnapatikana wapi na mnatoa huduma gani? Pia ukiangalia kwenye uwanja wa message utaweza kuona kuna link za YouTube, Instagram, WhatsApp channel ambapo kama utakuwa na swali lolote, unahitaji ushauri wowote wa kuwekeza au unataka kuwaona Vertex moja kwa moja, unaweza ukabonyeza hizo link, na huwa tunatoa pia taarifa za kila siku za maendeleo ya soko la hisa, minada, kila kitu unaweza ukapata huko. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji na unatamani kujua na kukua katika uwekezaji, tafadhali fuata hizo link hapo. Mr. Beatus, karibu.
Asante sana na kama ambavyo umesema bwana moderator, session hii inakuwa na mwendelezo. Kuna sehemu ya tatu ambayo tutakuwa tunaangalia ripoti ya mtiririko wa fedha au cash flow statement, na baada ya hapo tutakuwa sasa na valuation methods ambazo kila tulichokizungumza hapa kitakuwa kinakwenda sasa kwenye kila kampuni na kuweza kuonyesha ni namna gani sasa zile namba na thamani zinaweza zikaonyeshwa. Vertex International Securities tuko jengo la ubalozi wa Zambia hapa mtaa wa opposite na jengo la Sukari House, mtaa wa Sokoine na Ohio. Ukifika hapa utatukuta, tunaweza tukakusaidia. Na wale wote wenye maswali msisite kutuandikia, msisite kuuliza, na unapokuwa unafanya mchanganuo wako unaona kuna mahali unataka kushauriwa, basi karibu sana kwenye mitandao yetu ya kijamii LinkedIn, Facebook, kote huko unaweza ukatupigia simu zetu, ukatutumia message na tukakujibu. Karibu sana.
Napenda tena kuwashukuru wote, napenda kushukuru Mr. Beatus na Mr. Frank kwa kuwa nasi Jumamosi ya leo na wote mlioshiriki. Mpaka hapo tutakapoonana tena mdahalo ujao, endeleeni kufuatilia Vertex International Securities na watakia weekend njema. Asanteni sana.